Baada ya NTV kuangazia madhara ya pombe haramu katika eneo la Mlima Kenya, mamlaka inayokabiliana na bidhaa ghushi nchini imenasa aina mbalimbali za pombe haramu inayoaminika kutengenezwa kinyume cha sheria. Kulingana na mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo Josephat Kabera, pombe hiyo ilinaswa kwenye maduka ya vileo katika kaunti ya Kisumu, Eldoret na hapa jijini Nairobi kwa lengo la kutekeleza agizo la serikali kukabiliana na pombe haramu nchini. Aidha, Wakenya wametakiwa kuepuka kubugia pombe hatari, huku mamlaka hiyo ikiapa kuendeleza vita dhidi ya ulanguzi wa mtindi haramu nchini.
Our borders are very Naitwa Jambo.
All the 55 licensed manufacturers of second generation alcohol be suspended, waiting fresh vetting. Based on what the CS directed, I have authorized, or rather ordered, my officers and begin a very serious crackdown, because this is not a joking matter. We cannot have people dying every day.